Tukamsikilize kwanza Bakari Malima, moja kati ya wachezaji ambao wamechezea timu ya taifa ya Tanzania, naye pia ana lake la kuweka kuhusiana na usajili kuelekea msimu wa mashindano wa 2025 2026. Kwa jicho lake, nini ambacho anakiona kwa msimu ujao?
Kwa upande wangu naweza nikasema Yanga kama wanaboresha kikosi, lakini kwa upande wa Simba naanza kupata mashaka, yani kama vile timu inabomoka badala ya kuimarisha kwenda kwenye michuano ya kimataifa.
Ndio.
Sasa wasiwasi wangu mkubwa kidogo ni kwa upande wa Simba, lakini kwa Yanga naona kama vile wanaimarisha zaidi vikosi vyao, na Azam nimejaribu kuwafuatilia, wanaimarisha kikosi. Singida wanaenda kwa mwendo wa kinyonga, lakini nadhani Azam, Yanga wanaimarisha zaidi vikosi vyao.
Na tukiangalia swala la Mohamed Hussein Tshabalala ambaye hapo yeye mapema weekend, mwishoni mwa wiki hii ameandika ujumbe wake kumalizana na klabu ya Simba akiwa ametumikia takriban miaka 11. Unaona kabisa kwamba kuondoka kwa Tshabalala ni muda sahihi ndani ya klabu ya Simba?
Kwangu mimi, kwa maoni yangu, Tshabalala huu ulikuwa sio muda mwafaka wa kuondoka Simba. Ukija kaangalia Tshabalala ameitumikia Simba zaidi ya miaka 11. Ni mchezaji ukija kaangalia Simba bado ilikuwa inamuhitaji zaidi, yani kwenda kwenye michuano ya kimataifa mchezaji yani ukija kuangalia kwa Simba pale Tshabalala alishakuwa kama yani nembo ya klabu. Sasa nadhani sijajua kilichotokea, maanake unajua mpaka sasa hivi na mimi yani nimeshikwa na butwaa kwamba Tshabalala anaachana na Simba. Kwa maana hiyo, kama kweli ataondoka Simba na Simba wakimwachia kirahisi rahisi, nadhani wanaweza wakawa wamefanya kosa moja kubwa sana.
Na tukiangalia sasa, sawa, Tshabalala yeye mwenyewe kaamua na klabu ya Simba ilisema kwamba lolote litakalotokea yote, na wameshasema kwamba ni muda sahihi kwake kuondoka na ni kwa maslahi ya klabu. Tukiangalia huko mbeleni, unahisi kuna wachezaji ambao wanaweza wakasajiliwa wakakava nafasi za wachezaji walioondoka? Ukiangalia kina Ngoma pia wameondoka, Mavambo ukimuunganisha na Tshabalala na wengine kwamba wakitazamiwa kuondoka hapo baadaye.
Kwanza kabisa mimi naweza nikasema kwa mtizamo wangu, Tshabalala ukija ukaangalia kwenye hizi timu nne ambazo zinawakilisha kimataifa, ukimweka kwenye timu yoyote ile anaanza kikosi cha kwanza. Ukisema leo Tshabalala aende Azam, kwangu mimi ataanza kikosi cha kwanza. Ukimweka Yanga Afrika pale, kwangu mimi ataanza kikosi cha kwanza. Ukimpeleka Singida, kwangu mimi ataanza kikosi cha kwanza. Kwa maana hiyo naweza nikasema ni itakuwa si muda muwafaka kwa Simba kuachana na Tshabalala. Na mbaya zaidi ukija ukaangalia mtu ambaye alikuwa anacheza naye kwenye position moja Noma, nadhani na yeye tena alishatoa senki wanasema yani ya kuondoka klabu ya Simba. Sasa ukija ukaangalia mbadala wake ni nani yani? Tshabalala tumeshaona mpaka kuna wachezaji walitoka nje kwa ajili ya position aliyokuwa anacheza Tshabalala, lakini walishindwa kuchukua nafasi pale.
Wameshindwa.
Tunakumbuka wakina Asante Kwasi yani. Sasa nadhani kwangu mimi Tshabalala kwa kweli kuondoka kwake Simba litakuwa ni pigo moja kubwa sana. Ukija kaangalia mbadala ambaye labda tunaweza tukasema ambaye kama hata Tshabalala ameondoka labda Noma ndo labda angekava nafasi yake na yeye anaondoka. Sasa naweza nikasema Simba itabidi wajitafakari sana kuhusu wachezaji wao.
Na inatajwa kwamba Tshabalala anaenda upande wa pili kwa watani zao wa jadi Yanga. Tunamwona akienda kuweka heshima au kupata nafasi namba katika kwa upande wa kama anavyotajwa kwenda klabu ya Yanga.
Mimi kwanza kwangu kabisa sina mashaka kabisa, kama nilivyosema, yani Tshabalala kama atafanikiwa au kama viongozi wa Yanga watafanikiwa kumchukua Tshabalala, mimi kwangu anaenda kuanza kikosi cha kwanza moja kwa moja. Yani sina mashaka naye kabisa kutokana na uwezo aliokuwa nao. Kwa maana hiyo mimi naweza nikasema Tshabalala bado ni mchezaji mzuri, bado ana uwezo wa kucheza yani katika hivi vilabu vikubwa vyote vinne vinavyowakilisha kimataifa, na akaingia kwenye kikosi cha kwanza bila mashaka ya aina yoyote.